Mitaa 4 katika kata yetu, ndugu wataalamu wangu wote katika kata ya Mzimuni, ndugu walimu, ndugu wazazi na ndugu wanafunzi wa shule zote tatu katika kata yetu, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana leo hii katika hafla hii fupi ya kugawa zawadi kwa walimu na wanafunzi waliofanya vizuri zaidi mtihani wa taifa mwaka 2020. Ndugu wanamzimuni wenzangu, kwa dhati kabisa naomba niwaambie mimi ni mkereketwa mkubwa, ni mdau mkubwa wa masuala ya elimu. Kwa hiyo katika maisha yangu mwalimu nampa kipaumbele cha ajabu, watu wengi hawajui. Mwalimu nampa kipaumbele cha ajabu kwa sababu siri ya hii dunia ilipofika toka ilikotoka naijua. Aliyeifanya dunia ikawa hivi ilivyo. Leo tunasikia watu wameingia mpaka mwezini. Leo tunatumia hizi simu, mtu yuko Dodoma naongea naye nikiwa Dar es Salaam, huyo hapo ananipiga picha, mimi nimesimama mbali huku, lakini kesho au baadaye nitaonekana kwenye karatasi. Haya yote ni matokeo ya teknolojia, na nani ameyafanya yafike hapo? Ni mwalimu. Mwalimu oye! Natambua bado tunazo changamoto nyingi katika kazi zetu za ualimu mashuleni. Hizi changamoto ni katika vitu ambavyo vinanifanya usingizi silali, lakini mimi pamoja na halmashauri tumejipanga kuhakikisha hizi changamoto tunazipunguza kama sio kuziondoa zote. Kwa mfano, ujenzi wa ule ukuta kule nyuma yetu kule umechukua miaka mingi haujengwi, na kwa kukosekana ukuta upande ule kuna athiri sana masomo ya wanafunzi, kunasababisha wahuni wasiotakiwa kuingia eneo la shule wanaingia na kuwasumbua walimu na wanafunzi wasisome katika mazingira ya utulivu. Nimedhamiria ule ukuta utajengwa. Kwa kuanzia nimeleta matofali yako pale, na sasa halmashauri washampanga injinia, juzi alikuwa hapa amegundua kuna watu wameingilia eneo la shule. Tunataka tuweke sawa hayo mambo ya kuingilia ukuta, tuanze kuujenga ule ukuta, watoto wasome wakiwa ndani ya uzio na walimu wawe tulivu na wanafunzi wawe tulivu.
Makofi hayatoshi, makofi tena. Asante sana.
Kwenye kampeni zangu wakati wa uchaguzi niliwahi kuahidi kwamba hawa wanafunzi wakiwa hapa shuleni angalau wapate mlo mmoja mchana, kuhakikisha wanazingatia masomo yao na hawawi na njaa wakiwa darasani. Hilo nalifanyia kazi na pia litahitaji ushirikiano na wazazi pia. Na walimu, ningeomba mnifanyie mpango tuweze kukutana na wazazi tujadiliane, kwa sababu ni ukweli ulio wazi, mtoto aliye na njaa hafundishiki hata kama angekuwa na akili namna gani. Tufanye mpango watoto wapate chakula cha mchana hapa ili waweze kuyamudu masomo yao, na uhakika huo uwezo tunao, sababu ya kufanya hivyo tunayo, na nia kubwa sana ninayo kuhakikisha hii shule inakuwa, hizi shule tatu zinakuwa za mfano na nikuwa ni chimbuko la elimu kwa nchi nzima. Tano, leo nimeamua tufanye hafla fupi hii. Kwanza naomba niwashukuru walimu kwa kututengenezea mazingira ya namna hii. Maana yake tatizo la corona mmelielewa na mmetuweka katika mazingira ambayo pako wazi kiasi kwamba masuala ya corona tumekuwa tumeyakwepa. Leo nitatoa motisha kwa wanafunzi waliofanya vizuri mwaka jana darasa la 4, waliofanya vizuri mwaka jana darasa la 7, waliofanya vizuri mwaka jana form 2. Na pia kuna walimu waliokuwa wamesimamia madarasa haya yaliyokuwa na mitihani, na wenyewe nitawapa leo motisha kidogo kama ishara ya kwamba tumeanza kwa dhati swala la kuipa uzito elimu.
Lakini hiyo naiomba isije katafsiriwa vibaya na walimu wachache ambao watakuwa hawajafanikiwa kuwemo kwenye hiyo orodha, na wala isituletewe mgawanyo kwamba mheshimiwa diwani naona sisi hajatuzingatia, naona sisi hatujafanya la maana. Hapana. Huo motisha nimeupanga kwa namna hiyo kama ishara ya kuanza, lakini najua changamoto za walimu. Changamoto za walimu nazijua na zinafanana na nchi nzima, na kila wakati kulingana na uzito ninaompa mwalimu na heshima ninayompa mwalimu, huwa nataka nifanye kitu kuhakikisha ule mshahara mdogo anaopewa na serikali na mimi nimjazie kitu kidogo juu kila mwezi, ili aweze kumudu maisha, na anapofundisha asiwazie hizi changamoto za maisha ya nyumbani, awazie changamoto za taaluma na kuziweka sawa na kuwaelimisha wanafunzi. Kwa hiyo nina mambo mengi, nadhani mwalimu nitawaomba siku moja tukutane, ambayo sio ya masomo, tujadiliane. Katika hafla hii wanafunzi waliofanya vizuri zawadi zao nilizowatayarishia ni madaftari na kalamu, ili waweze kuzitumia vizuri hatua waliofikia hiyo baada ya kufanya vizuri hatua ya nyuma yake. Na walimu wangu waliosimamia hayo madarasa, kwa kuanzia nimewawekea kwenye bahasha kila mtu 50,000 kama nauli.
Walimu oye! Walimu safi! Diwani safi! Asanteni.
Ndugu wana Mzimuni, naomba niwaambie kitu. Mimi wakati nasoma darasa la kwanza mwaka 68, nikiwa darasa la kwanza kijijini kwetu ninakotoka, mwalimu alikuwa ni mtu wa ngazi ya juu sana, juu sana sana, huwezi ukaamini. Mpaka wakati ule mwalimu alikuwa hawezi kutumia hela yake kwa ajili ya chakula. Unakuta familia hii imemletea kuku, familia hii mahindi, familia hii, yani kwamba ni mtu wetu wa muhimu kwenye eneo letu, anatufundishia watoto wetu. Mwalimu huyo huyo leo nikienda kijijini kwetu, vitu vimebadilika kabisa. Amekuwa hadhi yake ni ya chini kuliko inavyotakiwa. Kwenye kata ya Mzimuni nataka tuanze kumrudishia hadhi yake mwalimu. Amini msiamini, dunia ilipofikia hapa, aliyeifanya ifike hapa ni mwalimu. Wakati mwalimu anatupatia uhuru kwenye nchi yetu hii, alitutangazia kuwa nchi yetu ina maadui wakuu wangapi? Watatu. Alisema kulikuwa na ujinga, umaskini na maradhi. Lakini cha ajabu, mpaka hivi leo tunavyoongea hawa maadui bado wana nguvu katika society zetu. Sasa leo nataka niwaambie, kuanzia leo kwenye kuwatokomeza hawa maadui watatu tunaanzia Mzimuni. Sasa tunaanzaje? Kwanza kabisa, katika maadui wale watatu, bosi wao mkuu wanayemtegemea wote anaitwa ujinga. Na ili tuweze kuondoa, tukiuondoa ujinga, umaskini tutakuwa tumeuondoa. Maradhi tutakuwa tunajua namna kuishi vizuri bila kupata maradhi. Kwa hiyo huyu mwalimu, kwa nini nasema tumpe heshima inayostahili? Huyu mwalimu katika masuala ya kijeshi angekuwa ni silaha ya nuclear ya kupambana na maadui zetu hawa watatu. Sasa wapi umewahi kusikia silaha ya nuclear duniani inawekwa ovyo? Nenda Marekani kawaulize silaha ya nuclear yenu iko wapi? Hutaiona, wamehifadhi vizuri. Nenda China utakuta na kwenyewe wamehifadhi vizuri. Ufaransa, Uingereza, wataje wote wenye hizo silaha. Sasa silaha ya nuclear inahifadhiwa namna ile, wakati walimu ndio silaha yetu ya nuclear ya kupambana na maradhi matatu haya, amini maadui watatu hawa. Kwa nini tusiiweke katika mazingira sahihi? Tunaanzia Mzimuni. Tunaanzia Mzimuni.
Na walimu, nina mipango mingi juu yenu. Tutakapokutana na kujadiliana kwa pamoja, tutajua tunatokaje kuanzia hapo.